Huku taifa likiadhimisha siku ya ukimwi duniani, washikadau tofauti mjini Kisumu wametoa wito kwa vijana kujihadhari na ngono za kiholela ili kuzuia maambukizi zaidi ya ukimwi. Naibu gavana wa shirika la Rotary Rose Warenga akizungumza mjini Kisumu amesema takwimu zinaonyesha vijana walio na umri wa miaka kati ya 15 na 24 wanaongoza kwa maambukizi ya virusi hivyo. Warenga aidha amedokeza kuwa mzigo mkubwa wa malezi uko kwa wazee wakongwe ambao wengi huachiwa watoto iwapo vifo vitatokea miongoni mwa wazazi.
And the National AIDS Control Council is tracking, and from their the tracking records, we see, much as we say HIV AIDS is reducing, but it is increasing among the young people, especially those aged between 15 to 24 there, and we term them as the sexually active group. They are discovering, they are exploring. So the moment we stop talking about HIV AIDS as a problem, the more the young people are going to get infected more, and we might end up losing again that generation. Different segments of burden. I want to look at it from the grandmothers that are having grandchildren and looking at the economic situation now. A grandmother with 5 grandchildren to care for. It's not easy to feed them, take them to school, clothe them. So that burden is still something to worry us.
Naam, tukisalia na taarifa hiyo ni kwamba